Uganda wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli goli 1-0 dhidi ya Tanzania hapa kwa Mkapa. Tuzungumze na Uganda.
Zungumza ambassador. But now, no, no.
Tuzungumze na ambassador pia. Okay, sawa, I'll go to the ambassador. Tell me a little bit, how do you explain the game?
The game was nice. It was really well played, and the teams were equal. Tanzania, Uganda, they all played nice game. Yeah, but at the end of it all, Uganda had to take the point.
Okay.
Yeah.
Thank you. Let me go to talk to the ambassador.
Kwa kila competition lazima kuwepo mshindi na ambaye ameshindwa, si ndio? Lakini vijana wamefanya kazi vizuri, na mimi nataka kufurahi na kushukuru timu ya Uganda kwa maana imeonyesha strategy mzuri na tactics mzuri, tena ilikuwa away, kama ilikuwa home ground maybe wangefanya vizuri kuliko, lakini nawashukuru wote na nafikiri hii michezo ya mpira, sports, tuzitumie sana kuunganisha watu wa East Africa, wa Afrika Mashariki, wa Tanzania na Uganda. Lazima tuungane sana, tufanye kila kitu pamoja, michezo, biashara yote tufanye kazi pamoja, kwa maana tuko ndugu sana.
Na umeonaje mwitikio wa Waganda kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuipa hamasa timu ya taifa ya Uganda?
Naonaje? Mzuri, yote ilikuwa mzuri. Kazi ambayo umefanya kazi mzuri sana. Wote vijana wamefanya kazi mzuri, na nafikiri tu wakia huko nyumbani vile vile tunafikiria wafanye kazi vizuri, na wakirudi hapa vile vile waendelee kufanya kazi vizuri. Na washukuru sana na nyinyi watu wa
Media, waandishi wa habari.
media, nawashukuru sana sana sana, lakini wanahabari, haya, nashukuru sana.
Wana habari.
Jina na cheo kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji.
Mimi ni balozi wa Uganda hapa nchini Tanzania, United Republic of Tanzania, naitwa Colonel Fred Mwesigye. Asante sana, asante sana.
Nikupongeze.
Asante sana, asante sana bwana.
Hongera. Niambie, ni faraja kiasi gani, unajisikiaje kushinda ugenini?
Kwa kweli nashukuru sana, tunashukuru, tunafurahi sana kwa ushindi huu. Haujaja kwa bahati mbaya, tulijipanga na tulijua. Mimi kila nikija taifa hapa kucheza na Tanzania sifati draw wala nini, nafuata ushindi. Kwa makutano yote tumekutana hapa, sijaluzi mpira paka ule tuliowapa. Unakumbuka goli tatu.
Mlipoteza hapa dhidi ya Tanzania.
Goli tatu sio kupoteza, kaulize wakubwa.
Tanzania alifuzu AFCON magoli 3.
Goli tatu, goli tatu ulikuwa ni ujirani mwema tulioufanya. Ukiangalia yale magoli alikuwa hawezi kufungwa Onyango, sawa? Ndio ukaona mchezo ulivyokuwa, tulitumia tu ujirani mwema. Je, tulipoenda matokeo yalikuwaje kule African tulipocheza? Ni muhimu kwamba makutano yote tumekutana hapa uwanja huu. Mimi mpira yote na kuwepo, hatujawahi kushindwa mpira uwanja huu kwa CECAFA any major tournament. Kwa hiyo tulikuja kwa kujua kwamba hapa tunachukua ushindi na tunaenda nyumbani kumalizia.
Hichi kiburi mnakitoa wapi?
Kiburi tunaitoa kwa sababu tuna maandalizi makubwa kutoka kwenye grassroots. Waangalia mtoto leo wafunga anasoma form 5. Sawa, anasoma form 5. Ina maana mpira unaanzia chini. Lakini tumalize.
Tumalize, tumalize. Shukrani. Yeah, tunaruhusiwa, tunaambiwa tuondoke hapa.
Thank you very much. Okay, asante sana.
Shukrani.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.